Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi sahihi ambayo kwamba ameipokea Alimamu Tirmidhi katika sunani yake, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akitoka Maka alienda kisha akaigeukia Maka akasema maneno ambayo kwamba ni mazuri sana, ambayo kwamba anapenda shabab, vijana muslimin wote tuyashike. Mtume alisema kuiambia Maka, ma atyabaki ilayya min baladin, ma atyabaki min baladin wa ahabbaki ilayya walaula anna qaumi akhrajuni minki ma sakantu ghairak. Alisema kuiambia Makka, ma atyabaki min baladi, ewe Makka, ni uzuri ulioje wako wewe, ni mji mzuri ulioje ambao kwamba na ushuhudia. Wa ahabbaki ilayya, namna gani ninavyokupenda wewe Makka. Walaula anna qaumi akhrajuni minki ma sakantu ghairak, na lau si kwamba watu wangu wamenitoa ndani yako nisingeishi mji mwingine usiokuwa Makka. Uzalendo, alwataniya. Kuna hadithi ambayo kwamba huwa inazunguka sana, wanasema hubbul watan min aliman, kwamba kupenda mji ni katika iman. Taban hii si hadithi, ni katika jumla yale aqwal mushtahira, maneno ambayo kwamba iliyotangaa kama hadithi, lakini sio hadithi aslan, ni maudhu. Taban tunaweza kusema ni msemo tu wa Kiarabu. Rejelea katika kitabu cha hadithi kinaitwa Kashful Khafa cha Alimamu Al-Ajluni, amealij maswala kama haya mingi sana. Idhan hubbul watan, kupenda mji ni katika iman kwa muktadha au wa mapelekeo ya hadithi ambayo kwamba tumeitaja, ambayo kwamba ipo katika sunani ya Alimamu Tirmidhi. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema katika hadithi, almuslimu, muislamu wa kweli, man salima almuslimuna, ni yule ambaye kwamba wamesalimika Waislamu, min lisanihi, kutokamana na ulimi wake, wa yadihi, na mkono wake. Muislamu wa sawasawa ambaye kwamba yupo katika mstari wa sawasawa iman, hawezi kuinua mkono kufanya nini? Kumdhuru mtu. Hawezi kuinua mkono kudhuru mali ya mtu, kwa sababu ikhwani, uhalisia ulivyo ni kwamba kila kitu ambacho kwamba unachokifanya utakuwa ni masulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unapoinua mkono wako kuharibu mali ya mtu, ujue siku ya Kiyama utafanya nini? Utaenda kuiulizwa. Hii hadithi ambayo kwamba imepokelewa katika sahihi ya Imamu Muslim, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliuliza maswahaba zake, atadruna manil muflis, namjua mtu aliofilisika nani? Qalu almuflisu fina man la dirhama lah wala mata. Akasema masahaba, mtu aliofilisika katika yetu sisi ni mtu ambaye kwamba hana pesa wala hana bidhaa za kuuza apate pesa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia huyo sio muflis. Kasema Mtume, almuflisu, mtu aliofilisika, man yati yawm alqiyama, ni yule mtu ambaye kwamba atakayekuja siku ya Kiyama bisalati wa zakati wa siyami wa kadha wa kadha. Siku ya Kiyama mtu aliofilisika ni yule ambaye kwamba atakuja siku ya Kiyama na thawabu za sala, za zaka, za sadaqa na mfano wake. Walakin yati qad shatama hadha, atakuja amemtukana huyu, wa akala mala hadha, amekula mali ya huyu, wa qadhafa hadha, amemsingizia huyu, wa safaka dama hadha, amemwaga damu ya huyu, wa akala mala hadha, amekula mali ya huyu. Kisha baada yake ni kwamba malipo siku ya Kiyama ni hasanati zako, mema yako yanachukuliwa na pewa yule mtu ambaye kwamba uliofanya nini, uliomdhulumu. Kwa hivyo kula mali ya mtu si lazima upore mali ya mtu, la, hata kuiharibu mali ya mtu utakuwa ni masuulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kumwaga damu ya mtu si lazima umwage damu ya mtu mubasharatan, hata ukisababisha. Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala alipokuwa akinukulu hadithi ambayo kwamba inasibishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kwamba man aana ala ma'siyatin walau bi shatri kalima fahuwa sharikun fiha. Taban hadithi hii si sahihi, lakini maana yake ni sahihi. Mtu ambaye kwamba atakayesaidia juu ya maasi hata kama kwa nusu ya kilima, basi huyo ni mshiriki. Yani watu mathalan wamshika mwizi, wewe ukasema u, hujasema u, ukasema tu u, tayari watu wakimuua yule mwizi, wewe utapata nini? Utapata madhambi ya kuua, kwa sababu katika Uislamu taban sio hukumu ya mwizi ni kufanya nini? Kuuawa.
Idhan tuchunge sana maneno yetu tunayotoa, message zetu ambazo kwamba tunazitoa, na hasa katika wakati huu ambao kwamba tulioko, ambao kwamba tunapitia katika nchi yetu, ni wakati ambao kwamba inafaa tuchunge sana ndimi zetu, usio ni mwepesi tu wa kuropoka ropoka. Mara tunasikia watu wengine, mara watu wakatwa vichwa na mfano wake. La, tusiwe wepesi wa kutoa maneno kama haya, kwa sababu wewe utasema maneno kama yale, watu wataenda kutekeleza kweli maneno kama hayo, na wewe utapata dhambi za kufanya nini? Za kuua, kwa sababu sheria huwa inaangalia mtu amefanya kosa fulani, je, kosa hili la kuuawa? Miaka ya nyuma hapa ilipoanza Rabiul Arabi, Sheikh Yusuf al-Qaradawi alitoa fatwa ya kwamba watu wote ambao kwamba wenye kusimama na serikali ya Syria wanafaa kufanya, wanafaa kuuawa. Akasema wanajeshi, wanaozuoni na mfano wao, kila anayesimama na serikali ya Syria anafaa kufanya kuuawa. Shuf, angalia hatari ya maneno. Kesho yake akauawa al-Allama Muhammad Said Ramadhani al-Buti, mwanachuoni mkubwa wa Syria. Alipouawa Butu akasema Butu ameuawa kwa fatwa ya nani? Ya Qaradawi. Qaradawi akatoa kusema la, mimi sijatoa fatwa Butu auawa, la, ulisema kwamba wanafaa kufanya, wanafaa kuuawa. Kwa hivyo maneno ambayo kwamba inahusiana na damu za watu na mali za watu na vitu kama hivi ni maneno hatari sana. Usio mwepesi wa kutoa maneno kama haya, utakuwa ni masuulu mbele ya nani? Mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwisho kabisa tujilazimishane na utulivu na kuipenda nchi na kutunza vitu vyetu binafsi na mali za serikali na mali za watu ambao kwamba wasiokuwa serikali. Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanafikiri akiharibu mali ya serikali hapati dhambi. Si kweli. Mali serikali haina mali, hili zinaitwa mali za umma. Maana ya mali za umma manake kila mtu ana share yake. Unajua kuna baadhi ya madhambi ni ngumu sana kutubia. Sisi tunaambiwa katika shuruti za tauba ni mtu kama umeiba kitu cha mtu ufanye nini? Ukirudishe, raddul madhalim. Sasa wewe umewaibia Watanzania wote, wewe umewaharibia mali Watanzania wote, utafanya vipi tauba? Yaani unapochoma mathalan kituo cha mwendokasi kimoja, ujue umewadhulumu Watanzania wote zaidi ya watu milioni 60, na wewe tauba yako itakuwa vipi? Serikali haina mali, hizi ni mali za umma. Kwa hivyo unapochoma kituo cha mwendokasi, si tunaona kabisa unaponunua umeme utakuta kuna nini? Kuna tozo, kuna kodi, kila kitu unachofanya. Manake haya maendeleo yote ni mali zangu mimi na wewe. Sasa mtu anafanya kitu anafikiri anaikomoa serikali, kumbe anafanya nini? Anajikomoa mwenyewe. Hivyo unafikiri kwamba hao viongozi, awe rais awe nani, kuna mali zao binafsi wanazitoa mfukoni kwenda kujenga vituo ama kufanya maendeleo yote? Ni mali zetu. Kwa hivyo shabab, vijana, tusidanganye kwa kufuata ajenda za nje tukaichoma nchi yetu. Sasa mwendo kasi umesimama kote, wanaopata adha zake nani? Watu wanapopata adha, unafikiri wewe utakuwa salama? Hizo laana za watu zitakubakisha? Kwa hivyo ikhwani, haya mambo yatakana tuyaangalie kwa macho ya nini? Macho ya mbali sana. Unajua hatukatai mageuzi, lakini mageuzi ya namna gani? Mageuzi yanakuja kwa njia gani? Unajua tatizo letu sisi Afrika ni kwamba fikra za mageuzi huwa hatuzianzishi wenyewe, zinakuwa ni ajenda za nje, na hii ndio hatari. Nchi haiendeshi kwa ajenda za nje. Mageuzi iwe ni fikra zetu sisi wenyewe, tukae sisi wenyewe, tusikilizane sisi wenyewe, kwa sababu hawa viongozi kwani wametoka bara gani? Si ni wewe? Yaani kiongozi ndio sisi wenyewe, si ndio? Kama wewe si kiongozi, baba yako, mjomba yako, fulani, ndio sisi wenyewe. Kwa hivyo haya mambo, mageuzi hayaletwi kwa nguvu. Mageuzi yanaletwa kwa amani, mageuzi yanaletwa kwa mazungumzo, mageuzi yanaletwa kwa nini? Kwa maelewano. Haya mambo yanafaa tuyaendeshe kwa nini? Kwa hikma, kwa sababu tunaona kuna baadhi ya watu wametoka katika control. Unajua lililofanyika tarehe 29 lilikuwa ni jambo ovu, lakini ovu halitibiwi kwa nini? Kwa ovu lingine. Watu wakaanza kuleta mambo ya inqisamat, kuleta mafuhumi na falsafa za udini na mfano wake. La, haya ni mambo ambayo kwamba hayana alaka na nini? Na udini na mfano wake. Yani tunapozungumza hizi kadhaya, tunapozungumza masala ya kitaifa na utaifa, hatuwezi kuingiza swala la nini? La udini wala ukabila. Huu ni upotoshaji wa wazi wazi kabisa. Haya masala ambayo kwamba ya utaifa, ya kitaifa, sote ni taifa letu, hii yote ni nchi yetu.
Uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe Myahudi, uwe Budha. Tunapozungumza masuala ya kitaifa, tunazungumza utaifa, Utanzania, si Uislamu na nini na Ukristo na Uyahudi. Huu ni upotoshaji. Lakini tunapozungumza masala haya tuyazungumze kwa nini? Kwa hikma. Tueleze watu hatari ya kuharibu nini rasilimali zetu hizi, hatari ya kuondosha amani. Yani wewe kwa sababu ya posti yako au kwa sababu ya mazungumzo yako ya kuwachochea watu wafanye maandamano na uharibifu na mfano wake, watu milioni 10, milioni 20, milioni 30 watapata madhara kwa sababu ya nini? Ya posti yako, ya maneno yako. Ujue kwamba kila anayepata madhara wewe kule unapata nini? Unapata dhambi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni la'ainullahi tatra ilaika ila yaumiddin. Laana za Allah Subhanahu wa Ta'ala zinashuka juu yako mpaka siku ya nini? Mpaka siku ya Kiyama. Huwezi kuharibu mali ya mtu hivi hivi, hata kama ikiwa ni ya fulani, ndiyo ni mali yake, ameichuma vipi? Wewe hujapewa kazi ya kuhesabu nini? Ya kuhesabu waja. Huko ni kuingilia majukumu ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila mmoja atafanya, atahesabiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe majukumu yako ni kufanya kazi, i'malu, fanyeni kazi. Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu arda alipokuta watu msikitini aliwaambia tokeni mwende mkafanye kazi, fa inna samaa la tumtiru dhahaban, hakika mbingu haifanyi nini? Hainyeshi dhahabu. Kwa hivyo hakuna serikali ambayo kwamba inafanya nini? Inanyesha dhahabu. Hakuna. Hakuna serikali ambayo kwamba itakayokuja ikuletee kigunia cha sukari wapi? Nyumbani kwako. Hakuna. Yaani unapozungumza serikali zozote, si Marekani, si wapi, hakuna serikali ambayo kwamba mwisho wa mwezi inawapelekea wananchi wake nini? Vigunia vya sukari na nini na michele. Hakuna. Serikali huwa ina deal na mambo ya nini? Mambo ya kijamii na mambo ya kiujumla, lakini si mambo ya nini? Ya mmoja mmoja. Tuko vizuri sana eh? Kwa hivyo sote tunapozungumza hapa, sote tuna Tanzania, sote hili taifa linafanya nini? Linatuhusu. Hakuna mtu ambaye kwamba anaoshuka labda kutoka bara lingine au kutoka nchi nyingine mpaka umtuhumu labda huyu mtu hana uzalendo. Uzalendo ni kuharibu mali za watu? Uzalendo ni kuharibu mali za serikali, mali za umma, si mali za serikali hizi. Sawa, ni mali za nini? Mali za umma. Tuko vizuri sana eh? Kwa hivyo hakuna masala ya kuleta propaganda zozote ambazo kwamba zikiwa na mategemeo yoyote, zikiwa na misingi ya udini, ikiwa na misingi ya ukanda, hakuna propaganda ambazo kwamba zinaweza kukuruhusu wewe kuwaingiza watu katika nini? Kuwaingiza watu katika machafuko. Kwa sababu tumeona katika machafuko ambayo kwamba yaliyopita kwamba wahanga wake yani unajua panapovurugika inakuwa hapachagui sasa. Yani amani inapotoweka, mujrim na asiyekuwa mujrim nyote mnaungua na nini? Na moto wa kukosekana nini? Kukosekana amani. Mkosa na asiyekuwa nani? Asiyekuwa mkosa. Vumbi likishatulia sasa ndio tuna kumbe hata huyu, kumbe huyu hakuwa muhusika, huyu kadha. Lakini tayari wakati wote washafanya nini? Watu washadhurika, si ndio? Yani kama vile unapokuwa katika sehemu la tukio alafu nyote mkaja mkachukuliwa, si mimi utaambiwa maelezo utaenda kutoa wapi? Kituoni. Sasa ndio hivi, amani inapotoweka hakuna ambaye kwamba anaweza kufanya, anaweza kujitetea. Hata ukifika wakati wa kujitetea ushafanya nini? Ushakiona cha moto. Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe amani, atupe istiqrar, atupe utulivu, atupe mshikamano na maelewano kama tulivyokuwa tukiishi huko nyuma. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di mu'ayyadan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana wala fi jami'i sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam shaqiyan wa la mahruman wa la matruda. Allahumma ij'al hadha al-balada aminan mutma'inna. Allahumma ij'al hadha al-balada aminan mutma'inna. Allahumma ij'al hadha al-balada aminan mutma'inna برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين والحمد لله رب العالمين.